Moja kutoka jijini Arusha, mtazamaji hujambo, hii ni Besumi TV na mimi naitwa Beni Mwanantala. Tupo hapa mtazamaji kukuletea taarifa njema na kubwa kabisa kupitia Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambao wamesimamia kazi hii unayoiona ni jengo la makazi la kibiashara ambalo linapatikana hapa mkoani Arusha. Jengo hili limekamilika likiwa na ghorofa 10 ambayo itakwenda kuchukua familia zipatazo 22 kwa maana ya kaya. Na nikwambie tu mtazamaji, jengo hili litazinduliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu 2023, itakuwa siku ya Ijumaa, na mgeni rasmi ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Kinachofanyika kwa sasa hapa Arusha ni maandalizi kwa ajili ya tukio hilo mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia na kupeleka kidogo tu, unashuhudia hapa ni vifaa ambavyo vinaendelea kufungwa ikiwemo jukwaa zuri la kisasa ambayo itakwenda kupendezesha eneo hili, ambapo Ijumaa hii inayokuja wananchi wa Arusha watashuhudia tukio hili. Tumefanikiwa kuzungumza na kiongozi wa kamati ya maandalizi ambaye amezungumzia maandalizi yanavyokwenda mpaka sasa. Huyu hapa, msikilize.
Kwa jina naitwa Matias Shabaha Membe, ni mkurugenzi wa huduma saidizi Wakala wa Majengo Tanzania. Kwa kweli naweza kusema maandalizi yanaendelea vizuri, tukiendelea kwenye tukio letu la uzinduzi wa jengo la makazi la kibiashara la Wakala wa Majengo Tanzania iliyopo eneo la Sekei. Kama unavyoona maandalizi yanaendelea vizuri na unaweza kuona timu zimejipanga ili wananchi waweze kushuhudia uzinduzi wa jengo letu la kibiashara ambalo litakuwa na makazi ya kaya 22. Kwa hiyo tuko vizuri, wananchi tunawakaribisha wafike siku hiyo ya tarehe 4 ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye atakuja kulizindua jengo hili.
Tunawakaribisha watu wote, watu wa Arusha waje siku ya tarehe 4 kuja kumsikiliza na kushuhudia tukio hili muhimu kwa Wakala wa Majengo Tanzania. Nashukuru sana.
Majengo kama haya tukuwahi kuyaona katika siku za nyuma, Mheshimiwa Katibu Tawala, pengine ni nini unaiona Arusha ikizidi kupambwa na TBA?
Sasa Arusha inaendelea kukua. Arusha tayari ni kubwa, lakini inaendelea na majengo kama haya tutayaona sana. Kwa hiyo karibuni Arusha, tutashuhudia mambo mengi. The Royal Tour inafanya kazi kubwa sana na watu wengi wanakuja kuwekeza Arusha.
Asante sana mheshimiwa.
Karibuni sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Tukumbushe kidogo kwa faida ya majina.
Naitwa Musa, katibu tawala mkoa.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Naam, mtazamaji, ni baadhi tu ya viongozi ambao wanaendelea kufika hapa na kushuhudia maandalizi yanavyokwenda kama kawaida. Huyu ni katibu tawala mkoa wa Arusha, naye akiwa ameridhishwa na kasi ya maendeleo ya maandalizi yanavyokwenda. Kumbuka ni tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu 2023, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ni mgeni rasmi. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado tupo Arusha TBA, jambo letu ni hili jengo. Mtazamaji, katika jengo hili la makazi lenye urefu wa ghorofa 10 na uwezo wa kuchukua familia 22, kutakuwa na huduma mbalimbali za kisasa zikijumuisha lifti, kangavuke yani standby generator, eneo la maegesho ya magari, matenki ya kuhifadhia maji yenye lita za ujazo 110,000 pamoja na mifumo ya ulinzi ya CCTV kamera. Mtazamaji, jengo hili la kisasa limezingatia miundombinu mbalimbali hata kwa ndugu zetu ambao wana ulemavu. Kama ambavyo unashuhudia, nimetokea upande wa juu huku, unaweza ukatumia ngazi hizi kwa ajili ya kupanda gorofani. Lakini pia zipo lifti ambapo zitawapeleka wakazi wa jengo hili katika floor pengine mpaka ya mwisho ya 10. Na ni kwamba tu TBA wamezingatia yote hayo ili kuleta urahisi kwa watakao kuja kuishi ndani ya jengo hili kubwa na la kisasa hapa mkoani Arusha. Mimi naitwa Beni Mwanantala, endelea kufuatilia Besumi TV kwa taarifa mbalimbali.